Na hili jambo nililitabiri mapema sana kwa huyu kijana Hamza Mahane. Kuna muhadhara mkubwa sana wa Biblia wa kina Mwalimu Ismail walifanyaga jabe hapa, sitosahau, ilikuwa mwezi wa 7 mwaka wa 2002. Hamza nafikiri alikuwa na miaka kama 8 au 9.
Nimemfuata kijana wetu, rafiki yetu, kiongozi wa Al Huda Bwana Hamza, na kuzoea kwa maneno mazuri, lakini leo acha nikutangazie kama nasikia kama umeniridhisha sana. Nitapenda hii video mimi binafsi unirushie kwanza nikusikilize vizuri. Umesema maneno mazuri sana katika nasaha zako, ukaonesha nia zetu, tuwe na nia nzuri, ndiye tutafika kule ambako tumekusudia.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam kabisa, sintokuwa na mengi ya kusema, lakini mimi nafurahi sana nikiwaona dada zangu hapa, alhamdulillah, namna walivyopendeza na kuvaa baji zao zinaashiria kwamba na wao wako katika safari ya kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanamuomba Mungu akulipeni kila la kheri, akubarikieni katika malengo mliokuwa nayo. Islamu umetueleza innal amali binniyat, Allah anamlipa kila mmoja sawa na nia alizokuwa nazo. Nianzie hapo kwenu, kama nia yenu itakuwa ni kwa ajili ya kuutumikia Uislamu, wallahi mtafika mbali. Lakini kama nia yenu itakuwa ni jua tuone na sisi tu Burundi onekane na sisi tuko na kundi, na sisi Burundi tuonekane kama sisi tuende kwa mganga, na sisi Burundi watuone tunaenda kwa watoto mayatima, basi faida yake itaishia hayo hayo, watu watawaona, lakini ni mwisho mtafuwa mnapotelea barabarani. Nilikuwa nazungumza na ndugu yangu Sheikh Mohamed Kanjali, nikamwambia Kanjali, makundi yanakuwa mengi sana. Niseme ujumbe kwa viongozi wangu, Sheikh Suleimani yuko hapa pamoja na kaka yangu Mohamed Kanjali. Mi Kanjali ndo kanilea, Kanjali ndo kanisomesha, Kanjali ndo kanifikisha hapa. Wallahi napomuona huyu bwana, mimi nishatoa ahadi, nitakapofariki katika maisha yangu, naomba sana sana ujumbe wangu kwa Uislamu wausisitize kwa kweli. Natamani sala yangu ya mwisho ya jeneza aiongoze Sheikh Mohamed Kanjali. Hilo nishasema mimi na Mungu alitimizie katika hilo, ili kuonesha mahaba na mapenzi ya safari niliyoshirikiana na hawa ndugu zangu. Na nyinyi pia kama nia zenu zitakuwa nzuri, mnaweza mkafika. Sheikh Mohamed Kanjali, Sheikh Suleiman, hawa ni vijana wenzetu na wao wanaingia katika gurudumu la kuutumikia Uislamu. Wewe ni kiongozi katika upande wa Komibu, kakangu yuko pale ni haji, ametoka Maka na Madina. Hawa tuwakumbatie. Walikuwa na uwezo wa kuandaa makundi ya mipira, walikuwa na uwezo wa kuandaa makundi ya kigodoro, walikuwa na uwezo wa kuandaa makundi ya kuandaa kila wiki wanaenda kula kisinia, lakini walisema kwa wao, kwa nguvu zao wautumikie Uislamu. Kwa nyinyi kama mashehe, nyinyi kama walimu zetu, hawa tuwakumbatie, tushirikiane nao kwa sababu wanaonyesha dhamira na nia njema ya kuweza kuutumikia Uislamu. Kila atakayeweza kuonyesha dhamira njema na lengo lizuri kwa ajili ya Uislamu, lazima sisi kama Uislamu tuweze kuungana. La mwisho la kumalizia kwa kakaangu hapa ambaye ni kiongozi pamoja na nyinyi wanakundi, tusiriziki tu harakati, lazima tusome dini yetu. Hatuwezi sisi tukafanana watu wenye kumtumikia Mungu alafu matendo yetu yakawa tofauti na yale tunayoyafanya. Ni nyinyi ndio mlikubali kuingia katika kundi hili, lazima kuna baadhi ya mambo ukubali kuyaacha katika maisha yenu. Hayatafurahisha we dada wa Kiislamu ambao unaongozwa katika kundi hili, ukipita barabarani basi kwenye mguu wako kuna shanga wala kuna sheni, na baadaye Jumamosi uko kwenye harakati. Hayatafurahisha we kaka ambaye leo hapa alhamdulillah dakika kama ngapi tu hivi tayari na wewe ushaenda kuposti miziki mbalimbali katika stati yako. Unapoamua kuchukua stati ya dini, kuna baadhi ya mambo mengine yaache kweli kweli.
Unapoamua kwamba mimi maisha yangu nimeyabeba katika Uislamu, wallahi pako baadhi ya mambo yaache ya kidunia, kwa sababu bal tufiruna alhayata dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Maisha ya zuri yenye kupendeza ni maisha ya akhera, na maisha ya akhera kuyafikia lazima, nimeanza mwanzo, innal amali binniyat, nia yako umeitanguliza aje? Sheikh hapa anaweza akatusomea dua, tukasema tuna mgeni wetu kutoka Maka, akanguruma hapa dua zote akazimimina, lakini nia yako we hapa ulikuja tu kwa sababu tumalize tuleze tuwale na tuondoke, dua inakupita hivyo hivyo. Niwaombe sana sana dada zangu, karne tukwemo ni karne ya makundi mbalimbali. Mmesikia makundi yanakuwa mengi kweli kweli. Ni karne ambayo ipo katika dalili za mwisho. Ni karne ambayo binti kuzalia nyumbani ni kitu cha fashion sana, ni kitu cha kawaida. Na nyinyi tayari mkiangalia namna nyuso zenu zilivyo, utakutana ni asilimia 60 tu ndio iko ndani ya ndoa, zaidi ya asilimia 40 bado haijakuwa ndani ya ndoa. Hapa lazima muelewe kwa nini mmeingia katika kundi hili. Lazima baadhi ya matukio mjilinde kwa ajili ya kuweka heshima na nuru katika Uislamu wetu. Kwa nyinyi mtakapokuwa mmelileta kundi hili likatoka katika misingi ya Uislamu, unaweza ukawa umetoka kwa namna moja wala nyingine. Nimalize kwa neno hili. Angalia, utoe mfano dada yetu au almaarufu Wema Sepetu alizaa juzi kama sio jana, mitandao yote imeripuka, lakini mtoto aliyezaliwa ni mtoto wa nje ya ndoa ambaye ni mtoto wa zinaa. Angalia namna jinsi anavyotangazwa. Sasa jichanganye sasa, wewe uandikiwe hawa dada wenye kuposti, usikie matusi unaweza ukayabeba hayo. Unasikia alhamdulillah, Mungu amejibu, kila jibu la jibu kwa wakati wake. Sasa na zinaa tena bado tena tunasema alhamdulillah. Sasa jichanganye hapa. Sasa hii ni kukuonesha kwamba dunia namna tunavyokwenda itafika sehemu ambayo mtu kumchukua na kuishi naye bila ndoa kitakuwa ni kitu cha kawaida. Mohamed Kanjali alikuwa South Africa, ameyaona hayo. Kwa South Africa hichi ni kitu cha kawaida. Sasa si Burundi bado tungaliki na neema. Nishukuru sana kwa yangu haya madogo niliyoyasema. Kwa mwenye akili timamu atakuwa amelielewa kama atakuwa amelifafanua. Nia zenu katika Uislamu ni wewe Ashura, ni wewe Adija, hawakukulazimisha kuingia katika hili, ni wewe kwa roho yako. Piga mahesabu ya yale ambayo yasiyompendeza Mungu yaache. Kuingia katika uhajati ni kazi, kuingia katika dini ni kazi, lakini ukiwa na nia njema kwa ajili ya Uislamu utafika na kwenye malengo yako.
Al Huda, mwongozo wa jamii.